Naitwa Mchungaji Dr. Enock Mlyuka, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi isiyo ya kiserikali inayoitwa Tanzania Marriage and Child Care Foundation, kwa kifupi TAMCare, inayojihusisha na masuala ya kutoa elimu ya masuala ya ndoa kwa wanandoa na vijana wanaotarajia kuingia kwenye ndoa, lakini pia ushauri kuhusu masuala ya ndoa na uhusiano na elimu ya maarifa ya nyumbani na stadi za kazi kwa vijana. Nikukaribishe uweze kutazama na kusikiliza video hii ambayo inazungumzia mada muhimu inayosema fahamu mahitaji ya mume na mke katika ndoa.
Huwezi kufikia malengo kama huna mipango. Huwezi kufikia malengo yako kama huna nidhamu. Nidhamu ya maisha yako binafsi, lakini nidhamu pia ya matumizi ya muda wako. Bwana asifiwe. Lazima jambo lolote unalolitamani ujue lina kazi ya kufanya. Una kazi nini? Kufanya. Mambo mazuri hayaji hivi hivi, mambo mazuri yanatafutwa kwa juhudi. Kwa hiyo vijana, jambo la kwanza muwe na nini? Nimesema muwe na nini? Malengo. Kwa hiyo siku zote za maisha yako, wewe kijana, siku zote za maisha yako, elekeza fikra zako katika malengo yako. Upo chuoni, elekeza fikra zako kwenye malengo ulio nayo. Upo kazini, elekeza fikra zako kwenye malengo yako. Popote ulipo, elekeza fikra zako kwenye malengo yako. Usielekeze fikra kwenye mambo mengine. Ukielekeza fikra zako kwenye mambo mengine, yatakuondoa hayo mengine kwenye lengo lako. Sasa umeenda chuoni, badala ya kusoma wewe unakula bata. Malengo yatatimia hapo? Hawezi kutimia. Kwa hiyo ukiwa na malengo, fikra zako ziweke kwenye nini? Malengo hayo. Halafu muombe Mungu akusaidie hayo nini? Malengo. Mtumaini Bwana katika njia zako zote, mkiri yeye na atanyoosha nini? Mapito yako. Lazima Mungu ahusike na malengo yetu. Lazima Mungu ahusike na mipango yetu. Usiende mwenyewe bila Mungu. Muhusishe Mungu akuelekeze cha kufanya. Muhusishe Mungu akufanikishe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vijana wamekwenda vyuoni, wamepelekwa shule, wameishia kuwa walevi, wahuni. Wengine wamejikuta wanakuwa mama au baba kabla ya wakati. Kuwa mama au baba kabla nini? Ya wakati. Mnanielewa ninachozungumza? Ni hatari kuwa baba au kuwa mama kabla ya wakati, kwa sababu ulikuwa hujapanga kuwa baba na mama kwa wakati huo. Okay, nataka kufanya biashara. Ili ndoto hii itimie nifanye nini? Manake lazima kwanza niwe na nidhamu, nimpende Mungu, mimi mwenyewe niwe na juhudi kwenye maisha yangu, bidii mwenyewe niwe nayo, lakini hapo hapo katika maisha lazima nawe na mipango. Lazima uwe na mipango. Niwape mfano. Mimi na mke wangu Juliet tuna watoto wawili. Emmanuel ambaye sasa hivi ameoa na ana watoto wawili. Hivi mimi hapa nilipo ni babu, msinione hivi. Ni babu wa wajukuu wawili. Alafu Mary Stella amemaliza chuo kikuu cha Muhimbili, sasa hivi yuko internship. Sasa Stella siku moja aliniomba alipokuja likizo akiwa form 4. Yeye amesoma Mazinde. Wangapi mnafahamu Mazinde? Nadhani mmesikia. Kuna shule kule milimani kule ni Mazinde. Sasa Aliporudi likizo akaniambia, baba, ninaomba nafasi ya kuzungumza na wewe. Akasema sawa basi, kesho kutwa nitawahi kurudi, kwa sababu mimi nilikuwa lecturer pia chuo kikuu cha Tumaini Iringa kwa miaka kadhaa. Wakati huo nilikuwa chuo kile Iringa na yeye alikuwa anasoma huko. Nikatafuta nafasi, na ilikuwa ni utaratibu wangu pia wa kukaa na watoto pia baada ya muda fulani, na kuwa nao kuzungumza, kuwasikia wana mawazo gani, wana changamoto gani, labda wanafikiri nini na kadhalika. Na lazima wazazi kuwa na utaratibu huu wa kukaa na watoto, kukaa na vijana, pata mawazo yao, kujua wanachofikiri ni nini, matazamio yao ni matamanio yao ni nini, wana maswali gani. Ni muhimu sana wazazi kuwa na utaratibu huo. Kwa hiyo nikakaa na binti yangu. Wakati huo kakake alikuwa chuo cha ushirika, chuo kikuu cha ushirika Moshi. Na unajua aliniuliza maswali gani haya yafuatayo? Akasema, la kwanza, baba, naomba unisaidie, ni umri upi unafaa kuanza kudate? Unaona hilo swali? Naulizwa sasa. Wakati mimi hata kudate sijui ni msamiati huo siujui. Nikamwambia kudate ni nini? Akaniambia maana yake. Okay. Nilikuwa sijui kudate maana yake nini enzi wakati ule. Alafu la pili akaniambia, mimi ninataka nisome mpaka level hii, level ya degree yake ya kwanza, degree yake ya kwanza kwanza imalize. Alafu akimaliza anataka some masters. Ye malengo yake anataka kufikia lengo la kuwa profesa, ndio malengo yake. Lakini kuwa kudeti na mtu, akasema mimi nitakuwa na marafiki baba, lakini swala la kuolewa nitaanza kulifikiria baada ya kumaliza degree yangu ya kwanza. Unaelewa hiyo? Yaani ataanza kulifikiria jambo la kuolewa akimaliza degree yake ya nini? Kwanza. Maana yake lengo lake ni kumaliza kwanza masomo ya degree yake ya kwanza, ndio swala la kuolewa lifuate. Na kinyume na hapo sio sehemu ya mpango wake. Mnanielewa ninachokizungumza eh? Malengo yake. So, swali la kudeti nikamjibu, nikamwelekeza. Alafu pia akataka nimshauri, je, baba ni vibaya katika malengo? Asema uko vizuri mwanangu na nitakuombea. Unajua mpaka hivi ninavyozungumza amesimama kwenye malengo yake na sasa iko internship, hajatuambia lolote lolote linalohusu sijui kuchumbiwa wala nini, ila ninajua liko njiani tu, najua liko njiani, najua liko njiani. Alafu sasa binti mwenyewe sasa so cute, kajaliwa, yani so binti tu yani, kajaliwa, kajaliwa, kafyatuliwa vizuri, kafyatuliwa vizuri, anapata usumbufu upo, lakini pamoja na usumbufu anaopata huwa anamuuliza mama yake, baba yake, katika usumbufu anaopitia atokeje hapo, apiteje hapo, ili malengo yake yatimie. Kwa hiyo unajua mzazi ukiwa karibu na watoto, na wewe ni mzazi, ni rafiki yao. Na mzazi ukishakuwa rafiki wa watoto, watoto wanakuwa huru kukueleza mambo yao. Kwa hiyo wazazi wanapaswa kuwa marafiki wa watoto wao ili wapate mengi kutoka kwa nani? Watoto wao. Sasa ninachotaka kusema ni nini? Natoa huu mfano kwa maana amesimama kwenye malengo yake. Alafu la pili, amejikamata sana na mambo ya kiroho. Kayakamata sana sana. Kakamata vizuri sana.
Sasa imefika wakati sisi hata awe wapi, hata awe wapi, hatuna wasiwasi naye, kwa sababu ni mtu anayejitambua na anayejisimamia. Simamia. Ana malengo yake. Kwa hiyo vijana, simama kwenye nini? Malengo na mipango yako. Muombe Mungu, usisite kuomba ushauri. Changamoto, majaribu yapo katika ujana na ni mengi, na usipokuwa makini anaweza kukuondoa kwenye nini? Kwenye malengo yako. Kwa hiyo msisite kuomba ushauri ili msaidiwe namna ya kukabiliana na vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja mpaka hapo? Yes, mwe makini.